Haikuwa Morogoro peke yake, ulikuwa unaichukua Morogoro yote, unaichukua pwani yote.
Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na leo nakuletea historia ya mkoa wa Morogoro. Msimulizi wako ni mimi Potina Safieli. Wakati Tanganyika inapata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961, mkoa wa Morogoro ilikuwa ni sehemu ya jimbo la Mashariki. Jimbo hilo lilijumuisha mikoa ya sasa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Makao makuu ya jimbo hili yalikuwa mkoani Morogoro mjini, ambapo pia mkuu wa jimbo aliweka makazi yake na ofisi yake hapo. Mbunge wa kwanza Mwafrika kuongoza jimbo hili alikuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mkoa wa Morogoro ulianza rasmi mnamo mwaka 1962. Ulikuwa na wilaya tatu ambazo ni Morogoro, Kilosa na Ulanga. Ni mkoa wa pili kwa ukubwa hapa nchini kwa sasa, ukitanguliwa na mkoa wa Tabora. Mipaka na ukubwa wa mkoa wa Morogoro. Mkoa wa Morogoro ni mkoa wa pili kwa ukubwa nchini, ukitanguliwa na mkoa wa Tabora. Mkoa una eneo la kilomita za mraba 73,039. Eneo hili ni sawa na asilimia 7.7 ya eneo lote la Tanzania bara. Kati ya eneo hili, kilomita 22,240 ni eneo la maji. Mkoa unapakana na mikoa ya Pwani na Lindi kwa upande wa mashariki, Manyara na Tanga kwa upande wa kaskazini, na kwa upande wa magharibi unapakana na mikoa ya Dodoma na Iringa, na kwa upande wa kusini unapakana na mkoa wa Ruvuma na Njombe. Mawasiliano ya mkoa wa Morogoro. Barabara kuu za lami za Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Zambia, Malawi na Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma hupitia eneo la mkoa pamoja na reli ya kati ya Dar es Salaam, Morogoro tu Dodoma, Kigoma na Mwanza. Reli ya Tazara hupitia wilaya ya Kilombero. Wakazi. Kabila kubwa ni la Waluguru waliotoa jina kwa mji wa Morogoro pamoja na milima ya Uluguru. Makabila mengine makubwa zaidi ni Waluguru, Wakagulu, Wasagara, Wapogoro, Wandamba, Wabena, Wambungu, Wakutu na Wavidunda. Upande wa dini karibu nusu ni Waislamu na nusu ni Wakristo. Hali ya hewa ya mkoa ni Morogoro. Mkoa hupata mvua mara mbili kwa mwaka. Mvua za vuli hunyesha kuanzia mwezi Oktoba hadi katikati ya mwezi Januari, na mvua za masika hunyesha katikati ya mwezi Februari na huishia mwezi Mei mwishoni. Kiwango cha mvua ni kati ya milimita 600 katika sehemu za tambarare na milimita 1200 katika miinuko. Hata hivyo, zipo sehemu zilizo na ukame ambazo hupata mvua chini ya milimita 600 kwa mwaka. Sehemu hizo ni pamoja na tarafa za Gairo katika wilaya ya Gairo, Mamboya katika wilaya ya Kilosa na tarafa ya Ngerengere katika wilaya ya Morogoro. Utawala. Mkoa wa Morogoro kiutawala umegawanyika katika wilaya saba ambazo ni wilaya za Morogoro, Mvomero, Kilosa, Kilombero, Ulanga, Malinyi na Gairo. Kufuatana na muundo wa serikali za mitaa, mkoa una halmashauri saba za wilaya na halmashauri ya manispaa moja na halmashauri ya mji wa Ifakara. Halmashauri za wilaya ni pamoja na Kilosa, Gairo, Kilombero, Morogoro, Ulanga, Mvomero na Malinyi. Uchumi. Ardhi ya Morogoro ina takribani rutuba ya kufaa kwa mazao mengi, lakini kilimo kinategemea hali ya mvua. Karibu nusu ya eneo la mashamba yote hulimwa mahindi na mazao ya sokoni hulimwa milimani. Kwa uzalishaji wa sukari kwa wingi, hasa wilaya ya Kilombero ina mashamba makubwa ya miwa. Wananchi wa Morogoro wengi wao ni wazalishaji wa mazao mengine ya biashara ikiwemo zao la pamba, ufuta na alizeti. Lakini pia ni wazalishaji wa mazao ya viungo ambavyo ni pilipili manga, mdalasini, tangawizi, karafuu, hiliki, binzari na matunda. Hifadhi zipatikanazo katika mkoa wa Morogoro. Misitu ya asili, yani Catchment Forest Reserve. Mkoa una misitu 39 yenye ukubwa wa hekta 321,236.
Hifadhi za taifa, yaani National Park. Mkoa una hifadhi mbili za taifa ambazo ni hifadhi ya milima ya Udzungwa na hifadhi ya Mikumi. Pori la akiba la Selous, yaani Selous Game Reserve, ni mbuga kubwa Afrika na yenye wanyama wengi. Pori hili la akiba limepata jina lake kutokana na mwindaji na mtaalamu wa mazingira asilia Frederick Courtenay Selous aliyeuawa mnamo mwaka 1917 katika mto Rufiji wakati wa vita vya Wajerumani. Selous alizikwa katika pori hili na kaburi lake linaweza kuonekana kwa kufuata barabara ya Behobeho Matambwe. Pori tengefu la Kilombero, yaani Kilombero Game Controlled Area, ni kiini cha eneo la ardhi oevu ambalo ni Ramsar Site. Hifadhi za jamii, Community Wildlife Management Areas. Mkoa una hifadhi za jamii za wakimbizi ambapo ni Ilumba na Jukumu. Hifadhi hizi zimeidhinishwa na kupewa hati ya matumizi. Utalii upo kidogo, lakini mipango kwa kuzitangaza ili kupata wawekezaji zinaendelea. Changamoto za utalii mkoani Morogoro. Pamoja na mkoa kuwa na vivutio vingi vya mambo ya kihistoria, wanyamapori na ekolojia, bado utalii ni mdogo sana, na zaidi ya asilimia 60 ya vivutio hivi havijatumika au kupewa kipaumbele, kwani utalii wa ndani, yani domestic tourism, na kwa wageni wa nje ni kiasi kidogo sana katika hifadhi za taifa za Udzungwa, Mikumi na pori la akiba la Selous. Historia hii imeletwa kwenu na Esta TV na kusimuliwa kwako na Potna Safiri.
Kwa ninavyowaambia RC wa Pwani ndugu yangu Kunenge pamoja na RC wa Dar es Salaam kwamba sisi ndio tunawafanya wa survive kule, wao wanabishabisha. Sasa leo historia inajidhihirisha kwamba sisi ndio tumetoa mchango mkubwa katika kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa kama ilivyo na Pwani inakuwa kama ilivyo, na wala sio tatizo, kwa sababu ndivyo inavyokuwa. Unaweza kazaa kijana wa kike au wa kiume, mzazi akazaa akaa kwenye maisha duni, lakini mtoto akamwezesha, akamsomesha, akajenga nyumba nzuri,